Na mori gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Kajala ameweza kupata dili la ubalozi na tunaona ameweza kushare katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza kupata ubalozi, na hii dili kwa namna moja ama nyingine ninaweza kusema ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu makampuni mbalimbali ambayo yamekuwa yakimfuatilia kwa ukaribu. Unajua mtu mpaka kupata ubalozi kidogo inabidi uweze kufuatiliwa kwa ukaribu zaidi. So jana aliweza kuposti akiwa pamoja na manager, na pia hii ni kampuni ya Bayport Financial Services. Akasema when what else can I say than God I thank you. Akaweka emoji ya kucheka, akaandika Bayport Financial Services. Akaandika Lugano Kasambala, huyu ndo head of sales, mkuu wa masoko ya mauzo. Alisema tuna furaha kubwa sana kumkaribisha brand ambassador Kajala. Kwa hiyo akasema head of sales alisema kwamba tunaamini kwamba umaarufu wa Kajala utasaidia kutangaza biashara yetu kwa kutoa ufahamu wa bidhaa na huduma zetu kwa hadhira kubwa Tanzania. Kwa maana yake akajitage pale dada balozi, maana yake tayari amekula dili la ubalozi. Lakini pia tunaona Diva akasema keep shining Kajala, congratulations sis, nyie wenye makasiriko na huyu dada alipo yeye, nyie mtafika lini? Kwamba kuna watu ambao wanamkasirikia Kajala, je, watamfikia lini? Mwingine anasema kwamba financial services brand ambassador in red jeans, what do I know through, kwamba amevaa jeans. Haya, mwingine anasema kwamba bora kupa balozi wa kutangaza vijola maana tumesha kusahau. Amesema all the best. All the best. Sasa watu walikuja kumjibu huyu wakasema sio kweli, wiki nzima naongelea angeleka interviews bila kutajwa Kajala haijakamilika. Mwingine mmesha sawa na bado uko kwenu peji yake una haha. Hemu wanawake tupunguze unafiki na wivu. Mwingine English is not your language, umeandika vibaya bibi. Ameandika vibaya. Kuna part hapa aliandika kwamba alisema kwamba kuna Kiingereza alichokiandika Kajala, na kiufupi tu aliandika kwamba God I thank you. Haya bwana, wewe utashusha hapo maoni yako chini kwamba amekosea au amepatia. Kutoka umeneja mpaka ubalozi, da, maisha ni kitu kingine. Alikuwa meneja wa Konde Gang. Anasema dress code umetuangusha leo, hongera sana. Haya, mwingine akasema kwamba nimecheka kwanza, kipengele cha umaarufu wa Kajala utatusaidia kutangaza. Haya, mwingine anasema nani anataka siri? Okay. Matapeli sana Bayport, sio watu hao. Mwingine anasema kwamba hongera sana, big up Kajala, usikatishe tamaa. Lakini sasa tunaona mafanikio yake Kajala, pengine wengine wana hawayaoni, lakini kwa wengine wanaona pia ni fursa ya kutangaza biashara yao, na hii inaweza kusema kwamba ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutokea, na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba Kajala amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kiufupi tu ni kwamba Diamond pamoja na timu yake nao pia ameweza kumkaribisha pale Wasafi, namna moja ama nyingine ni watu ambao wako karibu naye sana. Kwa mfano kama kakake Diamond Romy Jons naye pia amekuwa katika uhusiano mzuri sana na Kajala. Kwa hiyo inawezekana kuna madili mengi na endorsement kibao ambazo zitakuja kutokea. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu ili subscribe.